Welcome to X22. This is Budescope Radio. Yule buda kuna ndevu ile white. Unaona? Na ndani ya building tumerudi. Unajua hii ni episode nyingine. So ndani ya building tuko na on my left side.
Yele yele kama kawa na sio rice ndani ya Ikulu.
Kama kawaida.
Au sio?
Ati rais ndani ya Ikulu.
Usipime mzee.
Mzee wako unanibamba na hiyo mambo yako.
Na hii
Au sio?
Ehe.
mkono ya kulia
Eh.
Ehe.
tuko na Mr.
Na si siku zote nalia kaa ploti mwenyewe au sio mzee?
Kabisa kabisa. Haya ni mkono ya kucheka.
Mkono ya kucheka sasa siku zote sio mkono inalia yani. Mimi nakwambia mzee wangana kwa Kiswahili nasema ni
Eh, jo. Unasema ni
like unajua huyu jamaa anakuanga deep.
Ako ndaka si.
deep aje?
Usipomchunga unaweza kuwa amesema kila anaweza kuwa amekutusi na hujashikanisha.
Ah, nimekupea.
So unajua mapoet, ma spoken word unaweza akasema ma double entendre.
Basi ndio hizo sasa nakwambia.
Eh.
Au sio?
Sasa unaona kama sasa hivi sasa niambia mimi nimeongea mimi manze, acha nikwambie guys, first of all before tuingie kwa topic yoyote.
Eh.
Hii nilisema leo hapa
Eh.
pande hii pande hii.
Eh.
Mimi nitafunzwa. Hawa sasa unajua watu wa freestyle.
Yaani wewe umekubali kufunzwa.
Umse akipewa beat, yani nikiongea anasikia ni kama beat. Nikiongea anasikia ni kama beat. Yani nikiongea hivi anasikia tu
Eh.
Tunaanguka nayo.
manze.
Lakini sasa unajua na wewe utakuwa na scratch.
Sasa nataka kuscratch.
Ama anaweza kutumix pia yani kwa hiyo harakati.
Eh. Na anaweza tumix
Manze mchunge.
Anaweza kutumix mbaya.
atuchanganye huyu. Eh.
Ulisikia Jianta alisemaje? Jianta alisemaje?
Jiata amesema mambo mengi.
Alisema ti Budesco wa Cusco.
Kabisa, buda wa kuscore.
So mkichunga
Yaani wewe ni wako score. Eh, mzee unapigwa sifa hapa hii kiwanja.
mimi kwamba ni Budesco yule amejua kuscore. Alafu first of all baadhi wase seti tuko watatu hivi.
Kabisa kabisa.
Tuko na mtu wa nne. Siti yake itakuwa somewhere.
Ya, huyu Mori atakuja. Si unajua sahii ako idhaa ya kutinga ni Karamadhani mzee.
Oh, saumu makbul kwanza kwa kila mtu ambao yuko ndani ya mwezi mtukufu, au
Eh, so Saumu Makbul mwenye ametinga.
Alafu manze anaitwa Slim 254 Diaspora.
sio?
Yule mse ukicheza tu na yeye tu,
Ah.
Una trend
hey, utatrend immediately. Utakuwa number one topic.
kabisa. Na kwanza hiyo topic ambayo ilifanya last time huyu dada trend, mimi ilinigusa mani, nikasikia yani kudadade, yani ile ilijam sana msee.
Juu ni mrasta nini?
Hebu acha nikuulize. Hiyo kitu ilikuguza?
Nilisikia vibaya sana yani, nikaona kama siku imagine kuna watu wako shallow minded hiyo design yani.
Yaani ulikula moto na hiyo story. Ya, ni kweli, ni kweli. Alafu pia ignorance. Nikaa alikuwa mu ignorance.
But umejua wasee wa juu mnaongelea nini?
Aya.
Nini ili happen?
Kuna kadem fulani hapa tu, kadem kaingine hapo sijui kametolewa huko tu msituni kameletwa kwa TV station, kwa broadcasting media bigi. Sasa ashaanza kuchoma jo, amefire bono wasee. Anadai jo mbogi ya warasta wakati inanuka jasho. Hadi nikashindwa haka.
Alafu unajua kunaga kitu mbaya kama kuwa disrespected na demana turi.
Mzee, hadi tumekuwa na moment of silence.
Mazoje, mimi nimenyamaza kwa unajua, yani wasee kama mnaongoja tuguze hii maneno.
We, rais wa
Na
Ama wewe unafikiriaje wewe unafikiri sina kuwaga mbaya
Ikulu.
unajua
sana?
Hakuna kitu mbaya.
umse aliongea kuhusu watu wa reggae.
Bro, nobody can stop reggae. Alafu unajua hiyo ni stereotyping yani, alafu ingine design ingine yani
Si ndio?
Ya,
ya dharau, unajua? Hiyo madharau ndo kitu noma sana.
Mimi swali niko nayo, swali yenye niko nayo, juu wasee wajui Kenya alisema.
Na unajua
Udema alisema aje? Ati utamu ya reggae ni uchafu.
ay.
Ati uchafu lazima ukiona tu uchafu fulani mahali ujue sasa hapo utamu ya reggae.
Oni hii t-shirt ni ya white. Hii t-shirt ni ya white. Yaani
Alafu kitu kingine akasema hawa si au nuka jasho, unaona?
jasho.
Wako majaba.
Alafu unajua, hebu acha tuwapatie example. Kwa watu wa reggae, wacha tuongee example.
Yeye kwanza alisema hapendi reggae. Alafu unajua kwanza another thing kwanza to the TV station ambao wamempatia slot ya kurun a reggae show.
Wera, umempea mboka man.
Yeah.
Alafu wewe mwenyewe una run kitu alafu unasema huipendi kwanza, alafu ni unajua kwa nini anafanya hiyo slot, ushaona?
Sasa basi unadu nini hapo? Unadu nini hapo?
Ni kama
Kwa hivyo hao mwenye wamempatia kazi hapo kwanza wamefail.
number one.
Alafu hawataki kuempower programs ambazo kwamba wanapatia mtu ako na passion na hiyo kitu, ana execute.
Kweli, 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 kweli.
Juu kuna watu wakali sana wanajua reggae, wanapenda reggae na wanaweza wakafikia a big population huku nje.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia Kenya, number one music ambayo iko consumed ni reggae music. Ndo tuje kwa hizi mziki zingine zote yani, ushanipata.
Hizi zingine.
So kuja uchant watu useme do warasta ni wachafu sijui nini. Yani hiyo ni kitu moja, a very ignorant perspective.
Yaani hiyo ni notion ya kitambo.
Kwa hivyo unataka kumaanisha, unajua inamaanisha like Wewe unapikia wasee chakula yenye upendi alafu unawapakulia.
Unajua mpaka nilikuwa nafikiria hivi.
Wewe umefanya
Hiyo ndio kitu sasa,
We bora wa mange,
nini?
si ndio?
Ati mimi sipendangi pilau.
bora wa mange.
Alafu umepika, hautaipika hata poa.
Yeah. Juu kwanza kitu ya kwanza from the word go, hiyo pilau yenyewe hiyo kukatisia.
Utambui, inakushukishia alafu uko hapo tena.
Tena ukirudi ukichekia akadem bro. Una bonga kuhusu ati reggae iko na watu wachafu sijui nini. Sasa yeye kwanza tungemwambia hizo braids zake ashuke braids za domo angeza. Alikuwa ameshuka braids za Jil Jil.
Ushaniona?
Alikuwa ameungusa.
Alikuja akasema nimeapologize lakini ni nini ule tu just poa tu yani
Ah, ni
But umejua kuna kitu moja baadaye nilikuwa nataka kuuliza.
ile. Lakini hiyo
I was asking myself. Tukigrow up umejua kuna vitu zingine tulikuwa tuna take serious. Kuna anything yenye ilifika about mambo na mainstream, that thing was serious and professional.
Bro.
Unanipata?
Kweli kweli kweli.
I think wase walikuwa wanafanyishwa interview kulingana na qualification yako ndio ulikuwa unaandikwa, na ndio tulikuwa tunajua huyu anaweza host hii, huyu anaweza host hii. Kuna watu wangekuwa reporters juu hajasomea. Kuna mtu angekuwa, cause I think kuna mtu angekuwa news anchor cause hajasomea. Kuna mtu angekuwa just kuhost interview, a host mse fulani cause yeye hajasomea. So nowadays tukiangalia most of the mainstreams wanachukua so long as unaona, cause Kenya udem alifanya,
So long as uko na jina, wewe ni influencer.
Ni influencer, wewe ni influencer, unapewa kazi.
sometimes tunakataa masomo, but masomo is very important because unaona, and I'm very sure, I'm not saying, but I'm very sure, I'm not saying ati na udem sioni kama amesomea mambo na media.
True.
Ile kelele ya mtani ikakuwa jamaa mtu ako na namba akaingia redio, katoka redio na hiyo kelele, unajua ile kelele ya TikTok ndio ameleta kwa mainstream.
Kuroroa na roroa mingi.
Unajua ingekuwa ni TikTok, hiyo ingekuwa inamuongezea namba.
Na ujue that's one of the main reasons mainstream media imekufa saizi, kwa sababu hawako serious na hiyo kazi, hawadeliver vitu nini.
Yeah.
Ndio maana unaona watu siku hizi watu wamejua kujitafutia content ambazo zinawa satisfy.
Wana struggle.
Ya kweli kweli.
So unaona mtu badili ya kuingia sijui NTV nikaanza kuona sijui Telemundo ama sijui hizo ma station zingine, afadhali niingie TikTok ama YouTube naingia
Yeah.
Kweli.
Yeah.
nakutana na content real.
Nakutana na X22 naona mambo
So the more ndio
Simple, si ndio?
inakuwa vula.
hiyo mzee. Sasa hii mambo ya sijui mtu kama uko qualified for something, kama upendi kitu, pia jua njia ya kuexpress, kwa sababu ukiwa mbele ya watu kwanza pale ni mahali pengine sensitive sana kukosea community kama ya
Kweli. Hata kama upendi na unajua pia kama upendi kitu lakini hiyo ndio inaleta chakula kwa meza. Onyesha tu watu unaipenda.
kabisa.
Unaget? Kwa sababu huu ile ndio inaweka chakula kwa meza.
Chakula kwa meza.
Unaweza kuwa uipendi lakini huwezi ambia watu tu live.
Mi kuna presenter moja unibamba sana, Amina Abdiraba. Yani naonaga anajua hiyo kazi yani mbaya sana, yani huwa anajua kufanya kitu hata kama sijui hajaipenda, au utajua hajaipenda, utaona venye ataipa hype. Mpaka saa ingine unaona msanii hayuko lakini anampa fire, ushajua?
By the way, unaweza enda kulaunch ngoma hapo na ngoma yako jo kuna vile imepanda mlima, lakini anakuonyesha tu
Na atakuwelcome na atakupatia utafeel nini.
Unasema vitu za mlima kidogo kuna kwanga vile iko.
Lakini sasa
Hapana, ngoma imepanda mlima mzee, imekataa.
sababu Desco, kitu nasema ya elimu nafikiri ni kitu muhimu sana.
Lakini
Hata kama mtu ako pale ako na hizo TikTok following na nini na nini, apate pengine some briefing, some
Yeah. Cause let me talk as a DJ.
training kidogo.
As a DJ, this is what I come to realize before ingie kwa mainstream ama radio station. Unajua haikuwa ucheze ngoma ya msanii moja mara mbili kwa show kama uko mainstream.
Hiyo ni blunder.
Kama DJ.
Yeah.
Haya, kuna kuanga na boundaries za vitu zote zenye unafanya, na ndio unaona inafika mahali sometimes tunaongea na sauti ya chini hata kama kitu inafanyika, juu kuna vitu zinaitwa unleakage ama unwanted.
Unwanted.
So unwanted ni vitu kama huyo dem unaona vitu zenye anasema those are unwanted.
Manyaru yani. Manyaru.
Hizo manyaru ni nini?
Manyaru ni zile ambao hazitakikani. Sasa kuna mamdihe na kuna mamdihe sasa tunabakisha mamdihe, manyaru zinawekwa.
Hazitakikani mavijiti mzee. Hiyo chana. Mzee wa mashtundu. Mzee wa mashtundu.
Hata
Unasikia vile anataka kuzilipua.
So unapata kuna some other things that even if una feel unataka kusema hauwezi sema. Even politicians wakiwa kwa mainstream Kuna vitu hawezi ongea.
Yeah, true.
Because unaona, the end of the day it depends what kind of message that you are sending out.
Ni disrespectful.
Unataka wase wajue.
Ule msee anataka, kuna msee by the way, huyu dem kuna kitu moja anafaa jue, na anything yenye unafanya unakuanga role model wa someone. But sasa imagine kuna msee alikuwa anakufuata, amependa vitu unafanya, alafu yeye ni mrasta, ni anapenda reggae, alafu anasikia una diss Kenya anapenda tena
Aya.
Inakuwa blunder, inakuwa blunder.
direct, not indirect. I think ali overdo.
Okay, alikosea, tunaweza sema alikosea ndio, lakini aliomba msamaha.
Yani alikunyia sahani kwa ufupi.
Katika hali ya kuomba msamaha iko tu fiti, wacha tukasamea. Ni kamrembo fala mang'aa tu bado kajashikanisha rada hizi vitu.
Tuna
Wacha tu tukasamee.
Na pia uchunge mdomo.
Wacha tukasamee.
au sio?
Na hebu turudi kwa Warasta.
Tumsamee tu.
Mi sijui mwezi Warasta wako na shida gani, ama wase wanaona Warasta in which
Kwa nini?
Watu wanachukulia rasta rahisi sana.
way? Unajua kuna, na bado ni watu wa media tu.
Media tena.
Kuna ile post fulani hapa. Hizi vitu zimekuwa zikikuja zinaenda. Kuna ingine last time ilikuja ma DJs. Unapata? Hizi ma memes zinakujanga zikienda. But unajua sometimes tunasema like when you are coming up with something, jua itafikia watu wengine aje. Unajua kuna vitu zingine wase wanaongelea. Let's talk about wakina Shafi. What happened? And si
Shaffie Weru.
Shaffie Weru.
walikuwa on air, wanaongea tu, but the end of it even show haikuisha.
Wakabidi wamepigwa silence.
Up to date, unaona? So sometimes vitu zetu watu wanaongea ukiwa mainstream, be careful, unaona?
Mainstream wangori, lakini sasa X22 podcast tunajiachilia iko nini?
Au sio?
Sasa mimi kuna swali nataka kuuliza Billy.
First of all, Billy ni nani?
Billy ni presenter, ako pale TV47, nini Radio 47.
Oh.
Billy.
Billy inaitwa Billy Mia, kitu kama hiyo.
Oh.
Aha.
Swali ni kwanza atuambie Warasta ni wakina nani? Warasta, ye ana define Warasta aje?
Billy mwenyewe alisema nini ama anaongea mbaya pia?
Billy anasemaje? Okay, choose your baby daddies wisely. Homework za siku hizi ni kama hazitaki Warasta.
Another ignorant opinion tena hiyo.
Hujasikia hiyo kitu?
Ushaona?
Umesikia sasa?
Nime understand saizi yani unajua ay. Huyo jamaa kwanza amedharau Rasta.
Choose?
Alafu ujue ajui kwamba kuna watu wamesoma hata kumliko mbaya sana. Alafu ujue yani mimi namuonea tu huruma yani kwa sababu anamaanisha Warasta hawajui, hawezi fanyisha mtu hii homework. Unaona hiyo design?
Warasta tu unakuja uko mabomu huwezi hata mtoi
Uta ati CBC Kikambale, unagonga nje.
mtoi ukiongea na yeye.
Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ndio ile bado tunarudi pale kwa stereotyping people. Yaani unaanza kuona tu watu wote ambao wako wamevaa nguo za yellow ni wanduli.
Yeah. Ama si warasta wote.
Ama sijui ni wanduli ama wakalambwesele.
Watu wote wamevaa nguo za yellow ni?
Ushaona? Lakini unapata huyu mwingine pengine ni mlunje.
Ni mlaina huyu. Ni mlaina, achana huyu. Huyu ni mlaina.
Hapana bro,
Huyu ni mlaina.
Anamaanisha ni Wakamba.
si ndio?
Huyu ni mlaina huyu.
Haimaanishi yani hivyo ndio hiyo stereotyping. Yani ukiona mtu amevaa yellow tu unajua huyu ni mwanao fulani.
Anaweza kuwa hata ni, anaweza kuwa ni yellow man ameamua kuvaa yellow.
Ushaniona? So usiseme ati kila rasta sijui nini. Kuna sisi tumesoma bro, we are well educated
Na si rasta wote waga
So let me ask
na tunafanyaga homework, we are responsible
wanapuliza. Si ndio?
Katiplo, wewe vile umesikia statement kwako ina
parents na nini.
Okay, mi si mrasta, sina dread nini, lakini nikiangalia kwa kindani pia
apply? What urasta ni nini? Urasta. Kwanza umejua lazima ujue mrasta ni
unajua yeye nikaa anataka kuiweka hivi.
juu umejua sometimes in a point, no.
Yaani mtu yoyote
I think sometimes no.
mwenye dreadlocks, sio?
Yeye anataka kumaanisha kimse kyote kina Madrid.
I think hiyo swali ndio tunataka tuulize. Yeye atujibu kwa umejua saizi si umejua anaweza kuja aseme juu mimi vile najua urasta, urasta iko ndani yako. Hii ni style.
Hii ni hairstyle.
Hii sio urasta.
Hizi ni rastas.
Unaona?
Hiyo ni rasta.
But sasa anasema
Hizo ni nywele tu.
Dreadlocks, sio?
warasta. Na mimi tunajua warasta ni kitu iko ndani yako.
Wewe ndio unajua hivyo, lakini in real sense hata ukitoka hapa nje saa hii uliza raia yoyote.
Watakuita ras.
Wewe ushakutana na watu wangapi wanakuita rasta?
Watu wengi.
You understand? So in short, raia inajua mrasta ni mtu ana madredi.
So kwa hivyo wewe sio mrasta.
Madredi.
Madredi.
Umenipata? So mimi sasa juu sina madredi, mi si mra.
Lakini kesho nikiweka madredi automatic na fall kwa bracket ya warasta.
Wewe ni mrasta.
Alafu pia kuna mentality yako nayo.
Nafsi. Kabisa. Alvo Kizangila.
Umenipata?
Alvo Kizangila ni mrasta.
Deep.
Na tena unajua anakuanga pastor ya Wamarasta. Kwa hivyo yeye anafaa ongelee hii story.
Elder. Elder, yani elder, tunamrespect.
Pastor wa Marasta, inasemekana Marasta wanawake pale mkitaka kuchambua mababy daddy, unaona, chambua vizuri juu Marasta kidogo inamaanisha ni kama hawako responsible ama nini?
Hiyo inamaanisha mimi vile nimeunderstand, si hata mara ya kwanza nilifikiri ameongelea responsibility ya kulea watoto na nini, lakini nimekuja kumwelewa ni kwamba hiyo story ya homework, Rasta hataweza kufundisha mtu hii homework. Kumaanisha yani ikifika saa ya akionyeshwa abukudu nini na nini hivyo, hataweza kumchanua mtu hii,
Hata.
Ama unapata sasa pia ameweka dhana ya mrasta akiingia kejani hajakula mbuku, ama kama amekula mbuku
hata mtu hii aende kupata wrong, hajasoma,
Mbuku ni?
kitabu
yani hajaingia daro,
Oh, kitabu.
hajaingia muste.
Okay.
Sasa ukijua anamaanisha vitu mbili huu Morio, kama mimi naweza muelewa poa. Either huu mrasta hajakula mbuku, ama huu mrasta akikuja kufundisha mtoi ako mashtundu mbaya, ameko mabomu yani ako zake tu, yani ana understand why birds fly.
Au sio? Sasa haezi ona
So hata mtoi haezi hapo kudu.
Kwa hivyo kwake
hiyo mimi nasema tu ni ignorant opinion.
unasema marasta wote wananuka tu moshi.
So yeye anachukua nikawa rasta wote huwaga wanakasikizia.
So Pastor War akoaje? Pastor War si mrasta, ni prophet.
Pastor Prophet. Prophet Owuor.
Si ni rasta?
Yeah.
Lakini yule jo ana madredi, ana dredi ze, ana mandero zingine mzee ule nikawa gana set mabom zake design nyingine.
Yule jo aje? Haijalishi, lakini si unaona ni one of the elite people kwa hii country, ama unamchukuliaje?
Yeah, I know.
Elite.
Wajackoyah pia kuna rasta.
Kuna watu wengi sana hata wajako, na
Hata Wajackoyah ana dread.
Wajackoyah pia kuna Wajackoyah na kuna dread kweli no?
si yeye peke yake ana dread, lakini huwa anapiga
Wajackoyah ana dread.
Wajackoyah oh, ana BQ rasta.
Wajackoyah upiga durag moja hatari sana.
durag.
Let me ask. Wajackoyah BQ rasta ama yeye ni rasta?
Haya, mtu kama, ngoja turudi hapa kwa mziki. Mtu kama Nameless, Nameless ni architect.
Wajackoyah nadhani amestudy hiyo mambo urasta.
Nameless tuko na Red Sun
Tuko na Nafsi Huru,
Cannibal.
aka
Rais Cannibal ni elite, but katika watu ambao tuna nini, Warasta
wako wengi, warasta ni wengi.
Wako wengi.
ni watu wengi sana. Hata umesema Alvo Kizangila ni elder,
Alvo ni mrasta.
Ni mrasta.
ushaniona? So hiyo kustereotype watu ndo nasema ndo challenge kubwa.
Okay, in short, stereotyping.
Usiwahi ku categorize watu ati katika kategori moja. So anafaa pia huyu jamaa atoe apology yake moja refu sana, au sio?
Mwambie pale. Mwambie kama rais wa Ikulu.
Oya Mr. Kabisa kabisa, Bilimia Warasta wanangojea apology yako hapo kwa hiyo statement, au sio? Hujafanya kitu poa kabisa.
Ama wapatie mia mia kwa sababu anaitwa Bili Mia.
Ama tumpatie bili za mamia mia, tena si maelfu, bia mia, mamia ya maelfu, au sio?
So kwa hivyo ama kama hataki kutuma apology atuambie nini? Ana define nini?
Point yake, point cause
Definition ya warasta kwake ni nini?
kwanza ni kuportray watu. Kwanza unajua naambia mademu wasizae na warasta ati, si ndio hivyo anasema hivyo?
Kaka. Kaka anasema hivyo.
Anadai
By the way,
Yani choose
warasta.
sasa ndio tumeshika.
your nini,
Sasa acha nikuulize.
So anadai warasta wakuwe na dry spell kuruka.
Wapewe vitu lakini wachague, ikifika ni pull out, wasizae, wa flash.
Si hao mademu wasikubaliane na wasikuwe mabebi mama wa warasta.
Ukiona kama ni kama ni
Kwa hivyo ni wapigwe ni upepo mkali, kimbunga mzee. Ya noma. Mwambie achoree huyo.
Ati anasema tu wasipewe.
Waekwe dryland kuruka, wapigwe ni kimbunga.
ati wakaushwe. Hiyo ni pepo gani imemuingia huyu jamaa?
Alafu ni kumaanisha pia iangalie hivi, anamaanisha warasta hawawezi keep because baby mamas wengi si
Rasta Ikulu haiwezi survive.
Huwa si mabibi.
wametokwa.
Wametoka.
Si wametokwa ni mamori wao. That means warasta utoka, watatoka mademu. Yani rasta si keeper. So unaona hiyo pia ni blunder.
Ai, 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 ai.
We.
Anamaanisha warasta si keepers.
Bili.
Na
Bili.
Ai,
kuna warasta wamekaa miaka kadhaa na mama za kwao.
yani hiyo boma ametupa ni iko na effects nyingi sana, yani ni triple
Kwa hivyo ni apologize
Yaani
tragedy yani.
jo.
tunaomba tuwache kuongelea. Juu the more tunaongelea unaona manzee zina compile mambo zinakuja.
Watu wanajaa hasira.
Unajua kuna ingine sasa ameleta.
Inabidi
Sasa na picture. Manzee mimi ni buda, unajua? Niko na hii vitu manzee. Hizi vitu hata Judas, hata sijui kina nani.
Jesus mwenyewe alikuwa mrasta, si ndio?
Disciples Jesus, watu walikuwa warasta.
Jesus alikuwa na marasta nati.
Jesus alikuwa na madredi.
Kwani alikuwa kihara?
Wachana Wachana huyu.
Jesus alikuwa na madredi ama Jesus alikuwaje? Ama
Oh, nitakupiga bomu Yesu. Chorea. Wewe wacha wewe.
wewe unaangalia unakataa nini?
Wewe wacha wewe.
Huyu jamaa anakataa sana of a carpenter hakuwa na nini?
Bro, alikuwa na madredi.
Alikuwa na Madrid.
Eh.
Kwa hivyo si huyu Yesu wa mother huwaga wanaweka kejani huyu ati Jesus welcomes you.
Ah,
Ule ni ule actor.
bro, wasi wewe mwenyewe unamjua tena alafu unauliza bado.
Ndio maana sitaki unishikanishe na hiyo ngori. Hii mraia itanipiga, wewe wacha.
Ah, tunasema tu lakini reality ni kwamba hivyo, ushaona?
Hey guys, manze nakwambia. Yeah.
Alafu unajua nini? Hii nchi ilipiganiwa na kina nani? Kuna watu walikuwa wamejisacrifice. Unaona hii design Gen Z wako hapa.
Marasta. Eh, manze umeenda deep manze. Mimi nakwambia hiki kitu vitu stop.
Mzee Dedan Kimathi.
Kweli. Kina Dedan, kina Musa Mwariama, kina General Koinange, kina yani kulikuwa kuna watu wengi sana, usio? Watu wengi sana walikuwa ni marasta. Lakini pia kitu fani ni kwamba ukiwa au elder generation ambao walitoka from hiyo post colonial period hawatambui, hawa respect au marasta. Hata ukiwa kijana uko na rasta watakujudge tu, huyu ni bangi, huyu ni nini.
But hata Maumau ilikuwa wote si walikuwa watu Madrid
Yeah.
Manati walikuwa
kuruka.
But umejua kitambo wasee walikuwa na believe mambo ya
manati wote, ushaniona?
Dread ilikuwa na happy.
manywele. Cause umejua if you look at it, siku hizi ndio umejua mastyle zimekaa mohawk, sijui nini nini, unaona?
Kiduku.
Alafu unajua kitambo tulikuwa tunasema kila kitu ni pure natural.
Kweli kweli.
Unajua dread ni pure natural. Hii ni nywele yako manze. Unaona?
Siku hizi unanunua, lakini siku hizi manati
Hakuna kitu umeongeza. Hao wananunua si hatujui.
Siku hizi zinapigwa
zile imbo
Wewe zako umenunua?
nyongeza.
zangu ni original
Ama hizi zako ni manyongeza.
Zako ikikatwa.
authentic shit mwanangu.
Wewe unajua kuna best yangu alilia.
Ni zenyewe hizi.
Miaka ngapi? 8. Eh, original man.
Si manyongeza.
Ah, tuwezi ongeza mwanangu. Ongeza tumewachia Wakongo hizo.
Kuna best yangu fulani amelia machozi yani, unaona? Ati alikuwa na dem. Sasa dread zake zilikuwa zimefika hapa hivi mahali somewhere huku. So mrembo wake akamwambia ni aje mbe. Si ufanyaje hizi nikatie kidogo pia mimi niko na dread kama wewe. So kamkatia dread akawekwa. Sasa si dem ako na dread na jamaa ako na dread. Hapo unajua sasa huyu dem alikuja akachana na uchali. Sasa uchali uchungu inamuuma, ameona huyu dem amepost kwa Facebook kama kuna chali mwingine ameshika hizo dread. Anaambia basi hizi dread ni zangu.
Ay, ya.
Au sio?
Wa?
Nikaa yeye ndo ameshikwa hiyo.
Akish pro manze.
Acha. Da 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 da.
Anameche bado anakuonyesha cheki. Udem cheki. Manze hizi dread zilikuwa zangu. Na huyu dem alitoka cheki uchali anashika nywele yangu. Cheka. So kama unasema kuna dread za kunyoa na kuna dread za kupeana, unaona?
Ni ngori. Eh.
Sisi zetu ni natural.
Nyinyi zenyewe.
Natural thing.
Hizi ni natural.
Muhimu. Muhimu nyinyi mamaumau. Mko bia.
But tukiongea about urasta kabla tumalize, mimi kwangu najua urasta iko ndani ya msee.
It's not necessarily, lakini
Ndani yako.
Urasta iko ndani yako, si ati vile unakaa.
kabisa kabisa.
Kweli kweli kweli.
Unapata?
Wanasema righteous African standing tall alone. Rasta.
Kweli kweli.
Alafu wanasema rasta never
Never die, never give up.
ati if he dies ati anafufuka.
He don't rot. And if he rot, he don't smell.
And if he smells.
Alafu hebu kuna swali nataka kuuliza juu tumeongea kuhusu mababy mama, sijui mababy mama nini daddy.
Inaisha hapo.
Tukiangalia 1980s up to date, tuongelea about sasa ni millennium. Kulikuwa na millennium.
Millennial ama Gen Z,
Let's talk about tukuanzia 2000 tukikuja.
Alpha.
Gen X bado wako huko ma 20s.
Manze ukiangalia hiyo picture hapo, uangalie hiyo picture alafu utaulizwa nini na happen, uangalie the 80s alafu na hiyo 2000 plus tukienda huko mbele mpaka 4 huko 2024.
Kukuja hadi huku.
Shida ni nini? Wase wana mademu wametoa utambi. Wase watu wako tu hapo.
Watu ni
Oh, watu wamefunguka, mabodi zimekuwa bigi bigi.
Imekuwa kubwa. Alafu unapata ndio hiyo sasa.
Obesity kibao.
Nini hai happen?
Eating habits zimechange na the type of food. Unajua kuna food engineering ina happen. So unapata sahii tunakula GMO sana na hizo body yako haijakuwa designed ku consume that kind of nini. So unapata Ukikula starch, body yako haitai process, itakuwa stored katika, ndio maana unapata mavitambi zinakuwa nini. So watu wengi wanakula a lot of junk food kwanza with time. The more siku zinaenda, kumefunguliwa ma brands zingine ambazo ukikutana na nyonyo anataka kukula hizo manini manini, yani so the more
Kweli kweli.
Hataki kupika kwa nyumba.
kupika kwa nyumba yani bambi kama hiyo, kukula hizo ma chicken, ma fast food ma.
Yeah, kwanza ukisema ma chicken jo, mangono zingine jo zimepigwa sindano jo
UFC.
Bro, kuku inamea na wiki moja mtu wangu.
mzee.
Yani hiyo kuku ilikuwa kifaranga Monday.
Ah, bland. Bland.
Ikifika hiyo Monday ingine ni bonge la chicken mwanangu, yani ushaniona anapigwa tu sindano hivi anafura.
So unamaanisha vile huku kuku inafura pia unafura hivyo tu.
Obvious. You are what you eat wanasema.
Kweli kweli.
So ukikula mavi utakuwa shonde tu.
Na pia tunaweza tuiangalie na hii angle.
Iko tu hivyo.
Je, inaweza kuwa pia ni part and parcel of the agenda ya depopulation? Inaweza kuwa hivyo.
Obvious.
Because ukiangalia the big companies, unaget, na hawa ma researchers na kina Bill Gates mwenye alituvamia hapa juzi, fala anataka ati ng'ombe zianze kushuta.
Mazee, imagine bro.
Umeget? So ukiangalia hiyo design,
Ati ng'ombe yako kama inashuta iwezi enda nyama iendi majuu.
atiendi mayolo. Sasa ng'ombe lazima idhurie udhuri hapo hatari. Sasa ndio unashindwa. Unaget? So hiyo ni kumaanisha umzee watu kama hizo ma corporates and big companies zenye zinatengenezaga hizi ma dish dish. So wamefika mahali wanataka kucontrol population, wanaona watu kwanza.
Mbaya.
Alafu sasa unajua kwanza blunder ukuja ni si wa Afrika. Sisi huwaga ni ngumu jo. Tunajaribu ingi kumalizwa itoboi.
Uwaga tuna adapt mzee. Siona COVID walisema tutamiminika 10 million people will fall in the streets. Lakini wakija huku yani watu wanachemua wanaendelea na maisha tu yani.
But what happened?
Tumeishi kwa vumbi msela wangu yani tumekaa mazingira zingine yani mbovu.
Akanasonga.
Kwa hivyo yani hata vitu za kijinga jinga haziwezi kutu affect.
Mambo ni hardcore.
Mambo ni hardcore, body yako ina adapt. Ukiletewa hii poison yani unajipata imeadapt unaendelea tu.
Yaani unapata, yani unataka kusema mwili yako iko na ndani anti nini?
Ama hizo ma antibodies and everything.
Anti whatever.
Ah, juu kitambo kile mzee, tumekula machombo.
Si ni noma. Alafu melanin bro, melanin ni kitu moja royalty sana mzee.
Na ni kitu
We are the highest immune.
So kwa hivyo unamaanisha mambo na food, kwa sababu umejua tukiangalia siku hizi kuna Uber, watu watembei, unaona.
Unaona
Kitambo umejua msee, kitambo msee alikuwa anatembea.
Thank you. Thank you. Unaget?
kuna AI hata watu hawafikirii tena.
Ukiangalia
Yani ushaona, yani kila kitu
Sasa
kitambo umejua kitu inaitwa meal ilikuwa ni event.
ni rahisi yani paka
Yani meal haikuwa tunaikula tu.
Si meal kwenyu kukipikwa chapo ilikuwa ni story.
Ndio hiyo sasa.
ni issue.
Umeget?
Unaweza ukafloss hadi majirani wakakuheshimu.
Lakini sasa leo hebu angalia kampu za unga ya ngano.
Kwanza hata kampo umeenda mbali.
Umeget?
Unga ngano ni cheap kuliko ya ugali.
Unaona?
Ziko kaa zote.
So nataka kusema hizi ma smocha ziko tu kila mahali.
Yeah.
Chapo iko tu hapo throughout.
Haya, kitambo ilikuwa kuona masose.
Na mayai boilo ya mayai GMO.
Masose ilikuwa ni ngori. By the way, kitu fani. Kitambo kile nakumbuka poa, tulikuwa tunaendaga chombo. Kwa mtu yoyote mwenye ametoka Eastlando ama asaipitia kwa hiyo mtaro ya
Chombo ndo wapi?
Chombo ni?
Eastlando, anajua chombo.
Basi najua chombo.
Chombo.
Chombo sitambui. Sijui mimi si Waislamu.
Na si ndio yote unasikia tu hapa
Sasa nimemuuliza chombo ndo nini?
Unajua huyu ni nyoso, rais huyu, rais ana ikulu.
Uko ikulu huyu.
Chombo ilikuwa ni mnangojea gari yenye inachukua machakula zimebaki baki kutoka airport inakaa mkudamp.
Oh, nimeshika.
Ah, kabisa.
So sisi katika pale kufurush furush, unaangalia ye ulikuwa unapatana na madish dish ziko poa,
Hiyo ilikuwa kwetu, ilikuwa Mombasani, ilikuwa ina maskani hapo airport, ilikuwa inaitwa Bundu.
Zile matudishi zenye upatangi.
bas umepata.
Sasa Bundu, hiyo ni Bundu hiyo, tulikuwa watu wanadunga huko
Sasa ulikuwa unapata hapo, unajilea, unakula vitu, yani unakulanisha vitu hata, lakini cha kushangaza hakuna mahali tumbo ilikuwa inakurarukia ama kudedi.
Unajua kuna bora tu unaona hii inakaa chakula. Ama mtu kukufa.
Wewe si ni Waislando?
Umepata ambapo unaona sasa hiyo mazingira.
Unamaanisha watu wa Islando wakufi.
Kwa hivyo unatuchomea watu wa Eastlando.
Watu wa Islando wakufi, si ndio?
Kwa hivyo watu wa Eastlando hawajui.
Haumwi na tumbo kijingajinga, yani hizi masijui ino hawana cells sana pande hizo.
Tu umejua umeongea hivyo? Cheki. Nikakumbuka boy wangu fulani, sitamtaja jina. Lakini sasa unapata huyu jamaa ati akikula, unaona zile ma five star, akule ma hot dog. Jamaa manzee anaumwa na tumbo wiki mzima.
Ah, mimi sinamjua nani, mimi naweza mtaja.
Anaumwa ni tumbo wiki mzima.
Lakini akipiga maisha wao.
Sasa mmesema hivyo mkanibamba. Hata ni juzi, ni last year. Last year Nimekuwa nalisha makuku za kienyeji. Nalisha makuku. Sasa kuku yangu moja jo isha dedi mzee. Sikujua imededi juu ya nini.
Aha.
Ha?
Kuku tu ikadedi.
Ukaipika.
Sikujua ilidedi juu ya nini. Ati sasa niko na mamorio,
Ukaipika ukaila.
Sheria nasema
mama anadai niitupe. Sawa, anadai niitupe. Nikamwambia nitupe nini? Hii ni keroma, nitupe.
ni kifo yake, sio kifo yako.
Hiyo ni kifo yake si yangu.
Juu lazima iliwe ndo pia
Sasa ile kitu
Nikuulize, kifo ni yake, sio yako.
si yangu jo.
yako
Mi nilichinja tu best, alafu sasa zile ma intestine ndio nili,
dispose.
lakini body carrier ai very fast.
Nyama. Na huku kufa.
Niliumbeka na niko hapa.
Ushaona?
So msee akikula hizi,
Juu pia hiyo kuku kivyovyote lazima ife ndo iliwe.
Lazima tu iliwe.
lakini sasa ina depend ilikufa kiaje.
So kama imekufa yenyewe ni sawa, lakini ilikoko haiue.
Oh, sasa ile ilikuwa ready kukuliwa. Aliogopa, akasema mimi sichinjwi. Sasa tu nikufe,
Acha
Wacha
nikufe.
nipige haya.
nijidedishe mapema. Hapana.
Sasa kudanganya.
Lakini pia tukirudi kwa hii topic hii ambayo umekuwa unasema ya hiyo story, hiyo watu kunona na obesity, pia naweza shukuru God, Africa si wafiti.
Hiyo ya mambo na kukula.
So ushaona mayolo vile unapata msee jo haezi toka hata kwa bedi.
Bro,
Hiyo kunona, hiyo design.
Hiyo kuna movie fulani, kuna movie fulani.
bro. Guy, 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 guy. Niko na paka morio fulani yako majuu anafanya hizo makazi hizo za kunini. Anakwambia amepewa job ya kuosha huyo msee. Huyo msee ana denki hapo hapo, anakojoa hapo hapo.
Kubeba ase.
Yaani haezi toka kwa hiyo, anaishi kwa hiyo bed na anashinda amekula full
Anamfunga mpaka kidaipa nini.
Lakini bado anakula tu.
time yani. Anashinda amekula, yani hawezi fanya shit.
By the way,
Oe, alafu anakwambia na harufu ingine. Guy, guy, guy. Wacha hiyo walikuwa wanasema warasta.
kuna huo morio anaitwa Malcolm mwenye anafanya fanya vitu TikTok, ana do best sana.
We
Huo Malcolm ni wa mtaani kabisa kabisa.
machaji na manyonyo hizi.
Mchaji na manyonyo ni boy wa mtaani kabisa, Sowe Kayole hapo Kato. Alikuwa anasema hiyo story na nikarelate nayo, anasema tu wewe uenda hadi hawa wase wa Kinyuria inabaki ngiwa mpigo hiyo mboka ya kwenda kubeba huo msee hadi inabaki keja wanabomoa juu ile keja jo ile mungola yezi tosia huo morio.
Hajawahi toka hapo nje.
Unajua mnaongea hivyo nikakumbuka kuna series fulani I was watching. Na hiyo series manze kuna ule mother, sijui kama umeiona. Mother fulani mbigi, mpaka sasa madota wake alikuwa ashamchukia. Huyo mother ilibidi hiyo hao ibomolewe ndio mother atoke kwa hiyo nyumba.
Bro.
Mama mbigi ameweka kwa pickup imekuwa full.
Sasa juzi juzi tu
Na mbona mtu unajiacha unafika hadi mpaka hapo?
But
majamaa, nyinyi wawili, hii ni story mliiona juzi kwa ilikuwa kila mahali, ilikuwa viral state. Madam fulani mbigi na ni famous, lakini ni kimebeba ka fucking. Huo madam aliitisha Uber, Uber ikakam. Uber ilimcheki hivi ikasema sikubebi wewe chorea.
Kweli hizo wapenata hapa kwa manduthi,
Uber ilimea kumbeba mzee.
kuna mamokoro wengine anakuja kupanda senke hivi.
Na yeye akaishtaki, yeye akaisu.
Akaisu. So ikakuwa,
Akaisue, niliona hiyo.
Ilikuwa ni Bolt ama ni nini hizo? Hizo mauba za huko kwao.
I think ni Bolt.
but sasa ndio unaona sasa
Jamaa aliona huyu ataua gari yangu huyu.
Oh, akaisu
wase wengine ukataa.
Aliona sasa huyu ndambeba sawa, lakini shocks tena nini?
akameipeleka Mwenye. Itabaki niende garage.
Lakini ubebwa lakini.
Ubebwa na pengine malori. Sijui.
Na mbona wangepeka option ya watu wanono, gari za watu wanono,
Ngoja. Ngoja.
Hawaja imagine kuna msee kama huyu.
aweke option za
Ushaona ile paka yani ya huko kwa rada ya wasee.
kwa unajua tukiangalia
Ati ngoja Budesco, ngoja
Hawajaiona.
tunapata hizi vitu zinaletwa pia, kuna zile vitu zinaitwa sugary drinks, unaona hizo
kidogo tu. Ngoja. Kabla uende
Ni sawa.
ma
mbali, before uende kwa hiyo sugary we Budesco, umesema ati yeye ubebo, umemaanisha?
Ni habit. Habit yako ndio itakufikisha hapo. Utapokuwa unapenda munch nini.
as in sasa unajua
Ati yeye ubebwa.
Unapata kuna Ben 10 fulani huichangamkia na iinua inua.
Ah, tena nabebwa, hawezi ibeba ile. Hii ilikuwa imenipita nikairiwind ati yeye ubebwa.
Kai process baadaye.
Ngoja.
sio hiyo kubebwa, cheki. Unaweza kumbe siku moja tunaongea kuhusu mambo na Uber. Tunaongea kuhusu mambo na Uber, boda, something like that. Wewe ukiongea mambo na kubebwa.
Ule hadi nduthi hawezi mbeba ule.
Oh, si hata hapa hivi mtaa uone kwa hivyo.
Kama ubebi, abebi huyo.
Analipishwa double.
Au ule ni abebane.
Huyo abebi, abebane asibebwe.
Analipishwa double.
So kwa hivyo tunawaambia wasee wa work out. Manze kama tunaweza keep fit, Angalia vitu zenye unakula.
Keep fit, keep fit. Alafu kuna pia hii inaitwa intermittent fasting ambayo si kila mtu anaweza, lakini inaweza kuwa healthy sana.
Kufast.
Kufast ile sometimes, yani unasema acha leo body yangu iji cleanse, ushaona. Unaona ile design watu wa Shakahola walikuwa wakifanywa kule. Au kuli yani karibia nini, ulikuwa kwa ni design ya ku cleanse.
Lakini si ni kukufa wengine
Wale yao ilikuwa, sikia, yao ilikuwa extreme.
Lakini ule alikuwa anaingiza watu. Huo pastor alikuwa ni Pastor Mrazi.
Yao ilikuwa extreme, lakini yani wewe mwenyewe ukiweza kufast,
Me I think
Ikuwa extreme.
sikia point. Wale jamaa
Huo Morio si alikuwa anakula buke na wase wake huko wana fast. Huo pastor alikuwa anaingiza watu.
lakini ona wale walikuwa wanafanya nini? Wale walikuwa wanafanya organs sijui harvesting kitu kaa hiyo.
Yeah, alikuwa mboka ya kuharvest maoga.
So for you to ndo ili wa kuharvest wanakustarve. Ukistarve una cleanse organs zako internally, si ndio? So wakija ukizikwala zinakuwa rahisi kwa soko, inapita rahisi.
So inakuwa fresh.
Ndo sasa ndo nasema we mwenyewe ukiweza kujifastisha, not for men hizo siku zote, hata hours tu, pengine useme hours kadhaa, for some form of dieting, lakini ni intermittent fasting, ushanisoma?
Hiyo research ulipiga basi. Yeah. Sasa ni kama kudiet. Yeah. Sometimes unanyima mwili chakula.
Yani ukui kula kula saa zote tu yani.
Lakini ndio poa. Ni poa huo jamaa alipelekwa police station akashikwa kwa sababu huo mhubiri alikuwa mhubiri.
Kambunja.
Sawa? Sasa basi Budesco, nasikia kuna stenje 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 stenje.
Cheboror. Ni Cheboror, si ndio?
Bro, watu wako na confidence mzee hii Kenya.
Cheboror mzee, Uasin Gishu.
Kenya watu wana confidence mbaya.
But umejua huyu jamaa, but hey guys, I think ukifika hiyo kiwango, I think umeona ni government haifanyi kazi
Nimeona
ama jamaa amechoka akaona hii kitu pia mimi naweza ifanya.
mimi nilicheki statement yake ya kidai hiyo area yao kuna uwizi wa mifugo, kuna nini nini na nini.
Akafungua yeye ni system yake.
So akaona gava imechelewa kufungua stenje hii area. Si wacha niwafungulie hapa hivi. Na ni kitu mbichi by the way, iko na kama siku 5 hivi ama wiki.
Na ina serve.
Bana huko Uasin Gishu.
Wase wameshikwa wamewekwa ndani.
Imeserve watu huko so far. Na nasema
Watu wameenda hadi wakapi, kuna hadi kitabu ya OB na wana report mangori zao hapo mbaya sana.
Na let me ask. Sasa saizi makarao wanafanya investigation.
Yeah, sasa hii makaraundi wana investigate.
Sasa wana investigate nini?
Si wana investigate.
yeye anasema karao walikuwa wanajua hiyo kitu ikihappen, mzee wa mtaa chief
Ndio nataka kujua wana investigate nini? Ndio ujue sasa pia sometimes Kenya yetu tuko na shida. Everything investigation.
Yeah.
Hata saizi mtu akiyon, tunataka kujua, tumejua nafsi ndio ameyon, lakini tunataka kujua hiyo yon imetoka investigatiwa.
investigation is this AI
Ina
Hii ni kitu iko na
ama
investigate.
mwenye amefanya hii kitu ako.
deep fake?
Collins anaitwa Kolo, mzee Kolo. Collins Ngetich mzee.
Confidence mbaya sana.
Kolo.
Sasa jamaa unapata alikuwa prefect akiwa shule, unajua wale watiaji yani nini.
Yes.
Sasa
Kolo ni ngori.
Maprini watiaji.
Kolo ni ngori.
mapiri waga watiaji siku zote.
But umejua mimi naona ideally,
Sasa ameona extend mpaka kwa life huko hichi.
lakini ideally mimi na feel like if government watu kama hao wana exist, watu kama hao si watu wa kushika. Wao ni watu wanafaa wapewe job.
Ako passionate na hiyo.
Huyo mzee apewe job.
Na law and order.
Unaona hapo hapo tu mali ameweka hiyo stand, hata land ni yake.
By the way,
Wakuje tu wakae chini waseme hii station ipewe jina na hiyo kitu yenye wanafanyaga ndio police station ikuwe station ikuwe. Na huyu jamaa juu anajua hii mtaa. Akuwe kama chief.
basi unaona nini?
Ama mambo na
Lakini sasa lazima asome hizo
Unaona hata majuu.
si ndio nasema?
administration, provincial administration.
No, wacha nikuulize.
Ama yeye anaweza kuwa tu yeye ni private owner, wanampaga rent.
Saizi hawa watu wa kufanya nini? Hawa watu wa ku hack, unaona? Toe milioni kama 10 kama msee.
Yeah, sioni haja ase kunini.
Unaona? Huyu msee ukimfunga kuna kitu umehata. Na huyu msee ukikuwa best yake na umwambie sawa umepatikana, tukae chini, kitu wewe ufanyangaje? Alafu wewe ni job gani tunaweza kufanya ndio sasa watu hack hizi vitu tuzuie wasihack.
Security, cyber security.
Huyu msee atakuwa amesaidia society, atakuwa amesaidia companies nyingi.
Atakuwa amecheza.
Mara nyingi nafikiri wanafanyaga hivyo. Alafu unaona hiyo story ya huyu msee kufungua private karao.
Yeah.
Majuu huwa si police station lakini prisons. Mara nyingi ni private.
Kwa kuna private prisons ziko kibao.
Private prisons, ushaona? So wase
So kwa hivyo natry ku come up na something makarao ni government,
So karao wanaweza think outside the
ni
not karao.
box.
government,
It's government, right?
Umeget? Lakini sasa noma ni
So juu hapo kwao kuna hiyo need, kuna insecurity, kuna noma. So yeye ameona tu wacha step up aje asaidie jamii yake.
Asaidie jamii yake, afungue stenje yake hapo mzee. Na sasa noma ni
Shida
Swali ni
sawa, umeshika hawa wasee.
ni sasa watu wengi waanze kuingia hizo mboka sasa.
Waso pale. Si kuna income na outcome ya do. Si ndio? So hii ganji ni yake.
watakula.
Si ndio? So alikuwa anatengeneza kichele na ile stenje.
Lakini wase
Amesema hajaanza operations, ametrend yani kabla ishike.
Kabla ishike, juu
but the thing
You amelaunch tu hivi ghafla kila mahali.
ingeshika.
Ingeshika mzee.
Private police station.
Ingekuwanga tu kila mtu ni hapo.
But unajua the end of the day
Mkubwa, nimeshikiwa mambo yangu.
Alafu ujue sasa hizi za kuchukua tango kwa mabaesa kila mahali nini.
Alikuwa aanze patrol kwanza next week. Sawa, patrol yake ilikuwa ianze kutembea.
Ako na gears.
So hakuwa na gears, lakini sasa si ndio alikuwa atembeze patrol yake. Sasa si
Unajua huwa kuna ile ambayo umeonekana hapo kwa ofisi sana, wanajua huyu jamaa anakuaga wa kirauni.
automatic huu ni ngati.
But unajua funny thing, vitu happen differently. Unaweza pata pengine walikuwa wamekaa wazee 10, wazee kama fulani, unaona, wakasema hii kitu inaweza, unaona, na umejua kama huko nyumbani Yocha, sijui kama wewe umelelewa ushago, ushago huko ndani ulikuwa hakuna jela, hakuna nini, but
Mimi
Ni ukweli hakuna neti, hakuna stenje.
kuwekwa tu chini, unaona vile tumekaa hivi, uone tu sura fulani, ati nani atakuwa, yaani unaanza kuchange kenye ulikuwa unafanya mbaya, urudi mtu mzuri kabla msee akame, yaani hafai kujua unafanyaga kitu kama hii, unanipata? So pengine ingesaidia, but pengine hatujui, but mi kwangu naona ni good idea.
Si mbaya sana.
Mi kwangu ni good, mi ni good idea. Si ni kama
Ni karao pia wametolewa nyama kwa meno, sawa wanakula moto.
Ah, wako sawa to some extent. Yani umeona juzi nani Nabii hapa amelaunch nini hapa kunaitwa Riruta ama ni Ruaraka police station, ametoa do, amesema kujengwe police station hapa hivi.
Unajua sasa Ali ya Ruaraka. Ruaraka.
So inatakana place kama hizo pia na waconsider.
but sasa wacha niulize.
Sababu ukiangalia hizo stories za banditry zimekuwa ni issue kubwa Kenya, watu wanauana, watu wako armed hizo ma area, si ndio?
You know this thing,
Kila boma iko na masilaha.
but umejua ndio nakwambia,
Huko nasikia watu wana mavitu ziko
Wako on
so
best mbaya.
kila area.
nataka kusema investigation inafanyika ijulikane kama pia yeye ako na gears, pengine anaweza ako armed, unaona, anaweza kuwa amejipanga vizuri,
Ama ako na intel.
Pengine asha import mpaka mavitu.
anaweza geuza hiyo mtaa.
Kweli kweli.
Haya, kitu ingine sasa tofauti na Eric Omondi kukame up ajenge classes, si chuo ilikuwa
Aundie wasee chuo. Lakini ilikuwa chuo ya Madimanga, wanakalia Madimanga.
yeye kenye alifanya ni nyumba tu, class ndiye aliyeweka na ikakuja ikaleta issue. Where are we heading?
The wrong direction.
Bro, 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 we mwenyewe saizi kupaka rangi hapa renovation si wanakuitisha tax.
Kwanza usinikumbushe, tulikuwa na wewe kwa barabara tunasikia mafundi tumedandiwa. Naambia tumedandiwa jia nini? Kanjo.
Ati kanjo.
Kujenga keja yako kwako lazima uwajulishe, uwafikishie do fulani.
Lakini wao wana sheria za msituni au mamorio.
Hizo vitu zingine za kukandamiza raia mbaya sana.
Ona imagine ati wanakuambia unaona hapa nje, sasa hii unaosha geti yako, kuosha geti yako ni ngori, hufai kuosha geti.
Eh,
Na waba. Hiyo ni kati ya city council rules ziko ndani yake. Sijui za nini hizo.
za ukoloni hiyo sasa ndo ukoloni mambo leo.
Ati wewe ukiosha gate na waba ni noma.
Inaoshwa na nini?
Sasa hiyo gate ifai uoshe.
Haya, sasa wewe barabara yetu hapa hivi nje tuseme venye ni mbovu, au sio? Tuseme si majirani tumetoa ngapi ngapi tujenge, lazima tukalipe kwanza huko ati tu nini.
Kwanza nafsi umeongea tukaongea, lakini hii sitaficha.
Wewe unafikiri hiyo
Pale kwetu tukiingia pale main gate, hii hata inafaa ifikie MCA wa ya hiyo nini ya pale, unaona hapo Mrema Springs hapo hapo main.
kabisa. Gai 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 gai, hizo hata haziwezi itwa pothole.
Mimi mpaka nikauliza hawa wase wa bike, shida yenu ni nini? Simchome tu hata tile hapa, because umejua sijui kama maandamano, what is the meaning of maandamano kwanza? Because umejua maandamano sometimes tunafaa
Protest to air our nini grievances.
To air your grievances. That's the only avenue iko ambayo iko kwa constitution.
demand zetu. Kama huwezi fikisha demand yetu, wacha basi tufunge hii njia yenye inakuleteanga hizi taxes. Leo hakuna collection, wale wanakuja kuchukua sijui 30 bob kwa mama mboga, wale wanakuja sijui kuangalia vinyozi, wale wanaingianga pale nyumba gani inajengwa wachukue tax, leo wasikuje.
Hakuna tax zetu hazitufai
Unapata? Hiyo barabara ni mbaya na ni place kadogo, ni kama kutoka ni kama mita ngapi hiyo?
sana.
5.
Mita 5,
Mita 5, lakini imekuwa ni shimo.
According to vile nasikia unasema, asi ukamkucollect hizo do kwa vibanda na nini, unajua ni jeshi ya county na uaga iko under county administrator wa hiyo ward. So huo county admin kwanza ndiye anafaa kuwa answerable to hiyo, alafu yeye ana liaise na MCA.
member of county assembly.
Sawa? So huo MCA na county admin washikwe wapitishwe kwa hiyo portal kwanza wasikizie.
Unajua funny thing, ndio nasema hii kitu inafaa washikie, ifikie yao ma MCA na sijui whatever, unaona? Cause hiyo place nashindwa hawajaipita hapo tangu Ama
Hawapitagi hapo. Si za election hazijafika.
Ama Mori
Wanatumia drone.
Hawatumii drone. Au kwanza wacha nikwambie, MCA akishapata kura anahama mtaa.
pita hapo.
Anakuwa na ofisi kwa hiyo mtaa.
Hiyo huwa automatic.
So yeye hata asiti ni mtu anaishi hapa hii area.
Huyo jamaa yeye huwaga tu anapatiwa story vile wewe unapatiwa story.
Yeye ako na ofisi hii area, lakini ofisi yake atakuja once in a very blue moon. Kwa hivyo yani huyu ni mtu ambao hayuko part of hiyo community, hajui what is going on, I feel pinch ya ule mtu ambao ana have kutengeza gari yake pale juu imeharibu chassis na nini, kwa hiyo hizo mashimo ziko hapo.
So kwa hivyo wacha nikuulize.
Because some of these people tuna elect ni wase anataka kutoka vita tu ni kupigana na umaskini, hiyo ndio adui yake.
I feel pain yoyote.
Umeget?
Na yeye ni personal war, si communal war.
So akipata kichele yake una expect bado a maintain na nyinyi.
Azi.
Anabadilisha, wengi hubadilika.
Yeye ashakuwa mheshimiwa.
Wengi huwaga
Alafu unaona nini?
Atamehesh.
Alafu unaona nini?
wanaondokea zogo.
Community zetu zinazidi kufanyiwa kwa sababu gani? Ile msemo, kuna wale jamaa walikaa kitambo sana wakasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So ndo ile ile point ulikuwa unasema we are connected but we are very
Disconnected.
disconnected at the same time, au sio?
Zote zinatembea pamoja.
So tuko the same place, tuko
True.
Unaona
connected by our environment na nini, lakini kila mtu ako kwa struggle yake, anafikiria tumbo yake na venye yeye pia atapata kichele aondokee.
Yaani tuko connected, tuko more connected, alafu at the same time tuko in a
So our common problem
So
reason, tuko divided.
kabisa, kinoma sana.
disconnected mbaya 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 mbaya.
So shida zetu ambao ni common hatunaacha, kuna mtu mwingine ambao anafaa achukue hiyo responsibility. So somebody has to do it, lakini nobody is willing to do it.
To do it.
To do it. Okay.
Na hata hao ma MCA wengi unajua wewe, hata wakiingia huko county hall zao ni kupiga ni bargaining power ya nani ndaingiza ngapi, wewe utaingiza ngapi.
Kabisa kabisa, ni madeals, ni madeals.
So inakuwaga ni kuvuta, ni madeals tu. So unapata hata mwisho wa siku tunaweza okay, though kuna kadhaa kiasi yake, kuna wase wamesaidia fiti, unapata ni kijana amekumbuka. Kuna ma MCA wamekumbuka mtaa zao, lakini hiyo ni strategy
Hiyo bado ni strategy, ameitumia hiyo kama strategy ya
For the next.
ya
Oh,
kumaintain
kumaintain.
kwa hivyo unamaanisha umejua mufanyanga events. Kwa hivyo unamaanisha event ya kwanza amepiga marketing power for the next event.
kabisa.
Yeah, thank you.
So
Yeah, hiyo ndio game amecheza.
Hiyo ni karata ametupigia hapo hivi, kwa sababu history ya leadership imekuwa inaumiza watu sana for very long time yani, na watu wamekuwa wakilia tu, "Oh, kiongozi, kiongozi, kiongozi," lakini hatukai
aya, sawa. Mwanangu jamaa unasikia anaongea na uchungu. Ni kitu imekuumiza.
Unabonga na uchungu mzee.
sana sana, inibambi kabisa, kwa sababu inatufanya tuna stagnate kwa loop fulani.
I think the end of the day, okay, even if sometimes umejua hatufai kuongea politics saa zingine tunajipata tu kulingana na ile
Kila time tuko tu hapo hapo.
Unajua
situation tuko.
Politics ni maisha yetu ya kila siku.
everything is political.
Politics affects us directly.
So hebu hata tuingie pande ingine. Kuna hii kitu ina happen na Kenya yetu tumekuanga so friendly. Kenya yetu tumekuanga mtu yote ukiwa foreigner, ukiwa mgeni tunakwambianga, yani unajua hata ukiingia airport treatment inakuanga tofauti.
Karibu Kenya hakuna matata.
Unaona? Sijui places mob zenye unaingia kwa hoteli 5 star, manze cheki vile mafia amepiga luku, unaona?
Tari Mnyamwezi.
Lakini wakiona tu ngozi tofauti, au unasikia nafsi amesimama mbele hapo kwa checking point hapo, hapo sasa unapigwa hizo kama umebeba kitu, unasikia anakuambia, anasalimia yule msee, "Hi, can I help?" So saizi kuna hii kitu ina happen like hapo umeiona mambo na land.
Nimeona hiyo story. Kuna representative fulani nadhani ni Republican wa state amedai hiyo area land ana propose kuwe inaoniwa ni Americans peke yake, adai mtu wa kutoka nje. So hiyo imetosha kukuambia si wana put America first. So nairusha kwetu, do we put Kenya first?
Can we?
Can we put Kenya first?
The swali ndio hiyo, can we?
Juu sasa unapata yeye anabonga kuhusu land, na hiyo land ni issue moja sensitive hapa sana Kenya.
Cause
Kama tujaenda mbali, wacha tuanze na hizi countries zenye sisi Afrika tu hapa. Countries zetu zenye tuko neighbors. Tuanzie hapo. Sijajua umetembea how far. Katiplo sijui umetembea how far. Mimi nimetembea pia kiwango yake.
Saizi yake
But unaona treatment yenye Kenya iko nayo na treatment yenye countries hizo zingine iko nazo
ziko worlds apart.
Hata si mbili. Hata yani ni kama mtu wako kwa huko Turkana na nini na huko mlima huko. Unaona watu hawezi patana. 'Cause you know Kenya ni ile country yenye utaingia leo wewe sio Mkenya na kesho una own kibanda. Kesho uko na M-Pesa inasoma jina yako. Kenya wiki ngapi, tatu nne, uko na girlfriend na hata unaweza muoa.
Thank you. Ndio hiyo.
Kenya inakupatia kazi ya security. Do you know when you're talking about security, guys? Tukiangalia kwa ma CSS yenye tuko nao Kenya, ni ngapi so important? I think there are four. Number one ni
Treasury,
three,
security, defense. Maliza hizo zingine mwanangu,
Agriculture.
Eh?
tuwape katibu.
Agriculture hiyo ni uti wa mgongo.
Alafu ya mwisho
Alafu ya mwisho imehata mzee. Inahata sijui ni gani buda?
Internal security, sio
energy, energy,
Energy, energy.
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 Energy and mining.
Kwa msee akiamua power inaenda, sisi tuko hivyo. Haya, security. Hebu imagine huu msee ajui language. Let's start from there.
Ajui language.
Huu msee ajui habari yako. Tunaongea about Kenya. Umetoka wapi? Kwa hivyo umemweka kwa gate yako ya ploti, tunaongea about maybe apartment.
Umemweka kwa gate yako. Yeye ndiye anakusafeguard security yako.
Unaona? Achunge hiyo place ndio kitu isi happen. Alafu msee ajui wewe ni nani. As in umejua ukimuuliza is that building iko na kitu fulani. Msee anaweza fungua mpaka viatu aone kama umemwambia amekanyaga mafi. Huyo ndio security Kenya yetu. But ukienda kwa hizo nchi zingine kama Rwanda, mimi nishashikwa Rwanda mara ngapi? Mara mbili. Kutoka tu ndani ya hoteli bila nini yangu, identity card yangu, nikashikwa. Na imagine tulikuwa job. But Kenya hapa, so tukiongea mambo ya land, do you think hiyo itawork kama sisi hatuangalii kitu yoyote?
Kwanza unafaa ujiulize who owns Kenya. Ushaona? Ile time ambao hizo land zilikuwa the prime land za Kenya zote zimeshikwa na watu fulani ambao kwamba percentage kubwa, more than 70% ya hao watu si Kenyan nationals. Maybe wamekuwa Kenyans by over time na nini, nationalization hiyo ama registration.
Nationalization.
Lakini hao ni watu ambao kwamba wana own ranches, bro. Sasa hizi tunanunua maploti hapa sijui 50 by 100, unasikia wewe umeshakuwa landlord. Lakini watu wana own ranches, tunaongelea 20,000 acres, 100,000 acres. Ushanipata? Au ni watu ambao kwamba ni race tofauti. So ukoloni ulibaki tu pale pale.
Still ukoloni iko.
Ukoloni uko tu pale pale. Kwa hii land ambayo tunaongelea sasa hii Kenya, percentage ambayo inakuwa owned na Wakenya wenyewe ni ndogo sana.
Ambapo hakuna Wakenya wanaown maranch ni wadogo sana.
Kidogo, bro.
Na ni those people who are powerful.
Watu wana own mountains, wana own hills, wana own
Yes, kuwa just an ordinary person.
So do you think the idea which hatujui idea
Ushaniona? Hiyo idea ilikuwa hata kwa finance bill ambayo ilikuwa rejected, kulikuwa kuna hiyo clause ya sema land should not be owned ile full lease. Ilikuwa kwa watakuwa itapeanwa.
Hiyo ya 100 years.
Ilikuwa kwa ni land itakuwa owned for 100 years.
100 years.
Sijui kama ni kweli, lakini nafikiria walikuwa wametarget hiyo population fulani kwa sababu hao ndo wana own hizo maland zingine noma noma sana.
Inakuwa renewable. But umejua pia kuna age fulani watu wengine watafika. So umejua anything yenye ina happen saa hii, wacha tuiangalie in this way. Unaona kama saa hizi vitu zenye tunaona, unajua kwa nini tunaziona sometimes ni kama it makes sense. Tuna fight for them because tuna care our kids. Na ndio unaona saa hizi
Yeah.
Yeah, true.
tunasema ndio unaona saa hizi Gen Z unaona Gen Z even if wanatoka pale nje wa fight, unajua they have to fight for their future.
Yeah.
Because umejua saa hizi mimi ni buda na kuna mahali nafika nitafeel nimekimbia sana. Sasa kama nilikuwa nakimbia 10 kilometers, saa hizi naweza enda 5 na lazima ifike 10.
Hii 10 sasa si ni Gen Z wafike. Jio saizi wanaweza fika.
Utachia mamuri wafike.
Unaona? Sisi tukifika 5, hiyo ni backup. Unanipata? Backup for their future. Not backup ati tunawa incite waende waribu kenye ishatengezwa.
Basi hakuna kuharibu.
Unaona?
Si waharibu.
Juu umejua saizi kuna mali imefika, when we talking about ku own land, kufanya nini, hiyo ni vita huwezi piga peke yako. Hiyo ni vita siwezi piga na tuwezi piga tukiwa watatu, but tunaweza piga tu na many voices.
Kabisa.
Na many voices inataka nini? Tujitokeze nje. But umejua sasa, according when I look at it, Kenya unapata most of the companies yenye imetuandika, yenye imeandika watoto wetu job, zinakuwa owned nao maforeigner. So if you are here to fight foreigners, will you fight them all? Mtabaki jobless.
Na hiyo ni sacrifice ambayo jamaa mmoja anaitwa Robert Mugabe alikuwa willing to go the hard way mpaka watu wake wa liberated.
The Zimbabwean way.
Kwa sababu yeye alikaa akafikiria, akaona sisi tukiingia bush na ndugu zake wale walikuwa wameamua wapambane wapate liberation in Zimbabwe, walikuwa one of the most important agendas ilikuwa ni nini? Land.
Ilikuwa
Same for Mau Mau, same for hawa jamaa wengine wote ambao walikuwa wakipigania liberation of the black man, si ndio? Land, land yetu. Ushaniona? Ile time Mau Mau walishinda war, kuna do ilipeanwa na British government ya kubuy back the land from wale settlers walikuwa wako huku, si ndio? Nini ili happen? Hiyo shit haiku go down, si ndio? So kitu ambayo inaweza kafanyika sahii si kuingia hata kuingia street haita change kitu. Jamaa hata hawako kwa street. Hao ni watu wako na ma airstrips kwa hizo shamba zao, yani wakisikia wana fly to Greece, wana fly to Paris, wanaishi life ingine ambao hata wewe huwezi imagine. Ushaona? So the only way ni hii kitu iwe stipulated kwa katiba yetu. Tukiwa na hao jamaa ambao ndo nawaita nini, wabunge wetu wanafaa wana represent Legislation iweze kusema kitu kaa hiyo.
Wapige legislation hapo.
The same way wamefanya in America kwamba oya, Americans ndo wana hii land ni ya America. Ushaniona? Sasa hapo ndo tutaweza kupata change kikweli. Watu, land distribution ni kitu moja sensitive sana. Watu wanauana, wanapigana mapanga vishamba vidogo sana.
Yeah, land ni sensitive, ni kweli.
But umejua mi naonaje? Sometimes umejua opinion. Huko mtaani kwenu ushago, sijui huko kwenu pia ina happen. Juu saizi kwetu ina happen. Do you know anytime mgeni imekam, mgeni, changes inaanza. Ni kweli?
Yeah.
Si ndio?
Mgeni njoo mwenyeji
Juu unapata hata ukiuza land, naona huko wocha ushago wasee walikuwa wanauza land, unauzia clan fulani, unasikia usi wa huku. Pengine unapata huyu ni mtu wa kwanza kujenga nyumba ya mabati hapo. Huyu ni mtu wa kwanza kuleta kakalami imefika mahali.
Amejenga keja hatari hapo ya Mareba.
Kaposho mimi imekuja karibu. Unaona, so I think wacha tuione in a different way. Tukiwa tuna mkataba, which I know mi nafikiria Kenya saizi ina happen, sijui, because if you look at most of the biggest hotels in Kenya, utapata zinakuwa owned na Indians.
Waindre na mawarkaka sahii ndio kusema.
Tuseme sana sana Indians.
Hata mawarkaka sahii wacheki.
Na Arabu. Haya, so if you look at them, Hapana.
Na WhatsApp. Yeah.
Mahoteli bigi.
Nenda Coast.
Hapana. Au wanakuwa sikiza, Kuna kitu moja, kuna kitu moja unafaa ujue.
Karibia hoteli zote ni za Matiba. Karibia hoteli zote ziko Coast.
Kuna ku own na kuna ku manage.
Mimi nakwambia owning.
GM.
Si GM.
Unaongea kwanza GM.
Owner.
Ukiona Maina,
Owner, yani mwenye hoteli.
Hoteli gani hiyo?
Aya, tuanze hata na hapa North, inaitwa nini? Windsor. Windsor ni ya nani? Jacaranda. Aya, tushuke Mombasani kule ma White Sands hizo zote, Tamarind, sijui nini hizo zote.
Haya, sawa, hiyo ni research safi. But according nimejua, okay, Windsor mu enda.
Na unaona inakaaje hiyo? Si hata si five star.
So there's something, yeah. There's something like unaona if you look at it big percentage, utapata ni foreigners. To agree about that. So unapata ndio nasema wageni wakikam, wakikuja na idea to welcome.
Kabisa.
Na tukiwa welcome na hiyo idea, but tusiwapatie ile
Hatukatai.
priority.
kila kitu unapata.
But pia
Tuambie wajue hapa huko we ni mgeni na uko hapa na sababu. Ndio sababu pia sisi tumekuwelcome. Unapata juu unaona saizi Katiplo uko kwa harakati ya kusearch na search, huyu ana search, Nafsi ana search, mimi na search, unaona? Saizi ukipata jamaa kwambie napenda kenye unafanya sana, tunaweza tafuta mahali, unaona, tufanye kitu badala tukua tunafanya rental, unaona? We want to own this place. Kuna ile mkataba yenye nafaa ifuatiliwe. Atai own, but atai own kama inaitwangaje, kama nini?
Foreigner. Yes.
Katiplo ndio atakuwa pale. Unajua kuna kuanga na power of attorney. Kitu inaitwanga power of attorney, wewe unaweza kuwa owner, but sasa hakuna kitu yote unaweza fanya nayo.
Umekuwa authorized.
Yeah,
Cause kuna mtu yenye ako juu yako.
Kuna bosi.
Unanipata? So I think hiyo ndio kitu inafaa ikue. Unaona? Na pia yeye haizi fanya nayo kitu kama hujakaa na yeye chini.
Kama sijakaa na yeye chini.
Lakini saa pia saa hizi mahali tumefika ni late sana, kwa sababu hawa jamaa wengi unapata yeye ni kama fourth generation. Hizo shamba zilikuwa za ma grand grand grandparents wao. Wako na ranch hiyo ya 200,000 acres. Na ni grandfather yake alinunua maybe at 50,000 in 1912. So kumekaa generations kibao zao, yani wako hapo mpaka hao wenyewe ni Wakenya.
Lakini pia noma muona ni ndio hizo maland ni sawa zikarivatiwa zikuwe zetu ama tukizifaitia zikuwe zetu, lakini tutaziutilize vile hasa huwaga wanazitumia.
So huwezi watenga. Bro, that's not the issue. Wana tayari hiyo ushaleta underation, ushaji underestimate kabla hata hujapewa hiyo shamba.
Watu wataanza kukata tu 10 by 50 hapo tu 50 by 100.
Ni sawa. Lakini tayari ushaji underrate kwamba Waafrika hawana potential, kwa hivyo ni sawa wawe colonized. Ama umesemaje hivyo?
Tusidanganyane. Waafrika kuna vile si waga tunacheza maflat.
Si sote bro, viongozi wetu ndo wanacheza flat.
Kuna vile si huwa tunacheza maflat.
Bro, Waafrika tunafanya vitu amazing sana mtu wangu. Ni hiyo wana hiyo kufinyiliwa na kukosa kwa muda mrefu sana inafanya watu wanaishi desperately.
Ni
Sasa inakaa ni kama kila mtu awezane. Angalia kitu ina happen hapa kwa hii space. Hii space hata haijafika 50 by 100 bro. Lakini this is a studio tunafanya production. Au sio? From an African's mind. So the same mind ikipewa opportunity ya kuwa na ranch, aweze kujenga go down, aweze kujenga vitu zake. Ushanipata?
Yeah.
Wewe mwenyewe kama Katiplo ukipata opportunity ya ku on such property na umanage, utafanya nayo nini?
Yeah, pale utapiga mawanda mzee.
So ushaniona? So hiyo tayari ni katika zile sumu ambayo tunalishwa tujidharau.
Tutafuta investors na njia ingine.
Ndio maana unaona ule jamaa akiwa pale kukusavu watu ataona huyu ngozi nyeusi huyu, huyu wacha nisavu huyu mwingine ndo ako better nini.
Huyo ndio ako maziwa, alafu anakuta jo wewe ndio uko maziwa hata kuliko huyu.
So kuji wewe ndo uko maziwa, ushaona. So kujidharau ndo one of the ndo ile silaha yao moja kubwa.
Jo. So in short tunasema tuache hiyo kujidharau.
Wametufundisha kujidharau. Tusiwahi jidharau, hata tusiache, tusiwahi yani.
Tusiwahi jidharau. Na usiwahi jidharau.
Never ever bro. Sisi ni mazee noma.
Ukiwa tu morio hapo nje usiwahi jidharau.
Sikia vile anakurushia
Au sio?
Si ndio?
wewe mwenyewe.
Kweli.
Kabisa.
Kweli mzee.
But I think Nafsi ameiput in a clear mind because umejua hata ile msemo kuna
In a wise man words,
Yeah man, yeah
ile
Rais bila ikulu.
man.
nakwambia tutampigia kura lakini atuendeze vizuri.
Rais bila ikulu huyo.
Kuna ile msemo usema if you can't appreciate peanut, hata ukipewa bata, hata nikikupatia 10 million saa hii na ile 300,000 ulishindwa kutunza, hiyo ni kama bure, si ndio?
Ah, itaikufaa.
So kwa hivyo tu changes ianze na sisi.
Ni kweli.
Sisi ndo
Change ianze tu na sisi.
Changes ianze na sisi na to accept sisi tunaweza na sisi ni
kabisa.
Na tuache kupiga tu mablanda za kifala.
kabisa.
Tuache tu kupiga mablanda za kifala.
Watu wa mablanda wako hata majuu au kwa wao walami wako na wana
Alafu sasa
Ni ukweli, ni ukweli.
blanda na nini so.
tukimalizia hii kitu imeniuma sana na nimepiga research deep. Hii ni about wanaume. Manze nimepiga research yangu, sijui kama nimepiga poa. Nimepiga tu Kenya kwanza. Unajua research, wazee wanashindwa research inapigwa ngaje. Kuna research zingine tunasikianga nini results zinatoka lakini sisi hatukufikiwa. Sasa guys usiseme ati oh research aje Unajua hata nikipata watu 20, nikipiga research yangu kwa watu 20 imetosha kunipatia data.
Wametosha data.
Data.
Sisi kama wanaume kuna shida fulani iko, na hiyo shida tujajua ni nini, na wanawake pia wako na hiyo shida.
Wanaume plus wanawake. Ngori ni.
But sasa wanaume hata vile tumekaa hapa, sijui sasa hapa tuseme sijui ni 75% ama itakuwa ni 10% vile tuko tu hapa. Ni tuseme a man kwa wanaume wote, mimi naona kama 90% kwa ndoa hawana wale bibi wao wa kwanza, wale walishikana nayo wa kwanza, first lady, first wife.
Unasema hata hapa.
Huyu buda huyu ana maneno huyu. Hey, ati hata hapa. Hata hapa. Yaani unatumurikisha, umetumwa, unataka kutumaliza kisiasa.
Mimi sijui research yangu sikufanya hapa.
Umetumwa. Umetumwa.
But sasa tukipiga hata hapa saa hizi tuite, unajua tuko na director pale, director wetu
Yaani
Director, producer, soundman.
pale. Unajua wacha nikuulize. Unajua Baha
Ehe, Baha ni upi?
yule alikuwa machachari.
Unajua mimi niligrow after
Baha,
Kale katui alikuwa kama machachari akigrow Bahati na wakina sijui nani
Baha si
Oh,
Ngovi, wakina Govi. Unakumbuka? Hebu imagine mpaka kama Baha mtoto umeona tu akitoka shule, saa hii tena asha divorce.
Ai, asha divorce.
Hey, guys.
Wa.
Lakini sasa hizi unajua mambo ya ndoa ni serious.
Haya sasa nataka tu juu tulikuwa tunaongelea pia hapa kwa nyumba.
Ni deep.
Mimi si point mtu. Sijui kama research yangu ni ya ukweli ama imendanganya. 90% out of hiyo 100. Mimi wanani wote kama wako kwa ndoa, ni ndoa ya ngapi?
Ya pili.
Ya kwanza ilipiga maji vibaya sana. Mbona?
Kwanza unajua hakuna, ni true sana.
Ni true kwanza ama wewe una true? Umekubali?
Nakubali hiyo point.
Katiplo?
Sasa hii
Ndoa za kwanza watu wengi hata mi zimegonga ukuta kwa sababu
Hata wewe nini?
unajua ni trial and error, ni trial and error.
wacha nikwambie hiyo zingine zilikuwa za kifalafala, haujielewi hata kidogo.
Alafu pia unakuwaga na nyingi.
Pia unapata hiyo pande ingine, huyo mtu huyo nyonyo yeye hajielewi, unapata. Alafu ni ma trial and error,
Na hapo ni ma situationship yani unapata.
alafu ni situation tu ilikupata, haikuwa
Anakuambia baba sikupata periods, inabidi sawa njoo tuishi. Unaona hiyo design?
ni ile umeamua sasa kasonge through thick or thin. Wewe ulikuwa labda tu ilikuwa ni kitu yako ya kumpita njia.
Mimi nauliza swali.
Safisha bunduki.
Nauliza swali ndani ya Ikulu. Ndani ya X22.
Ndani ya ikulu mzee.
Yeah.
Hiyo unaongea kuhusu nini according to the experience ama according to the research?
Hizo ni vitu ziko. Hizo ni vitu ziko.
According to reality ya maisha.
Reality. Kwa sababu unajua kuna msee
Kwa sababu situations ni nyingi katika nini.
Hizo
anasema, kuna msee anasema.
Alafu unaona nini?
kwanza ma first love, hizo first love hizo bullshit.
Unaona nini? The more tunazidi kuwa fast world, tunazidi kuendelea mbele, the more hizi vitu zitazidi kukua serious na watu watachukulia relationships less serious kuliko nini. Sasa hivi vijana wengi hata hawafikiri mambo ya kuoa. Mtu anaona hiyo ni ujinga hiyo, unaonekana nyonyo moja kwa nyumba akupatie ma stress.
Kuna watu wamefika hapo. Kuna mamori wamefika hapo.
Achana na hiyo mambo, ushaona? Watu wengi wako kwa hiyo level ya thinking. Kwa sababu gani? Ndoa nyingi zimeenda kuprove kwamba hazi work. Alafu pia kuna tamaa nyingi huku nje, tunazidi ku exposed to technology na nini. So unapata pressure za ndoa ni tofauti na time ambao wazazi wetu walikuwa hiyo time ndo wamenini, wanafunga ndoa na nini na nini.
Do you think guys that now that tumeagree 90% wako kwa second ndoa, si ndio? Haya, 10% au wamejaribu sana, kwanza tuwapatie thumbs up.
Kabisa.
Wamejaribu.
Yeah, unaona?
Tulikuwa ile siku anniversary ya wale wako kwa ngapi? 70 years ama ni 50? 50 years ile day.
50 years kwa kwenye ndoa,
Wamepiga kachwani.
Anniversary wamepiga 50 years ndani ya ndoa.
Kachwani.
ndani ya ndoa.
Wamejaribu.
Hao si ni ngori?
Unaona, tukiongelea hivyo, hebu tuangalie pia sasa chanjo.
Ni poa. Ni fiti sana.
Juu umejua Kenya unasema ati mtu wako amejielewa, mwingine anasema, umejua kuna mtu anasema mambo na financial, mambo na nini, mambo na nini, amejielewa lakini hakukuwa na pesa, kuna nini.
Pia kichele jo inachangia.
Tunataka tu tuangalie kidogo tu before tufunge. Like if unaongea kujielewa, Unamaanisha juu nowadays unapata ukiuliza msee, "Boss, umeoa?" Ati bado najipanga.
Natafuta.
Wengi wanasema wanajipanga. Na
Na wale imewalemea unasikiaga nakwambia fukuza bibi uishi mzuri.
unaona? Na kuna msemo inasema either umeifanya, sijaifanya, wewe umeifanya, sisi wote tuta regret. Regret ni the same. Unaona? Better useme I tried, haikuwork.
Ikashindikana.
Ukatoka na L ambayo ni lesson.
Unaona? Ama ukufe, unakufa unasema watu wanakuambia wewe hata hujaioa wewe, unaona? Unakufa tu nayo sasa inakuuma.
Ah, lakini hakuna kitu noma kaa ukidedi hujaoa.
Alafu pia unajua inafika mahali.
Unajua kwa Wasapere unapiga nguo kitu inaitwa mohu.
Wacha nikwambie sasa. Unaona
Mrema.
Kwa Wasapere unapiga mtu akidedi bila wife bila watoi anapiga nguo mohu bakmanyu.
Ndio asi nini yake isirudi ya mke kwa wasee.
Hizo swara aende nazo.
Ya, hata kwetu kuna hiyo kitu inafanywa.
Hebu explain na Kiswahili sanifu bro. Hiyo kidogo nimesikia iko deep.
Yaani ijivu unapigwa jivu.
Wapi?
Si kwa Mercedes.
Oh.
Bakmanyu.
Kwa haga
Sim tu. Pala.
inapigwa jivu.
Yeah.
Ndo
Hiyo swara uende nayo.
ujinga uache. Kama wewe ulikuwa kwa Batty boy.
Ya hapana, unapigwa mohu.
Unaonekana wewe ni Batty boy, si ndio?
Kikwetu unafanywa,
Wewe ni Batty boy, wewe hujakuwa productive.
Hakuna chabati boy.
kikwetu unadungwa thorns.
Sikia.
Yeah.
Unadungwa thorns na unaambiwa unaongeleza vitu zingine, unadungwa thorns, unaona?
Unaongeleshwa sasa umesikia.
Wapi?
Hiyo spirit yako isikuje mke, eh?
Hizo thorns zinadungwa wapi?
Thorns unadungwa kwa rasa bana.
Unadungwa kwa haga.
Unaona? Watu wazae huku nje jamaa. Alafu unajua kuna kitu nyingine unasemaje? Kwa hii age yetu na vile tunaishi na food eating habits nini? Ndo lazima uwe unamwaga 21 times in a month.
Kumwaga nini?
Proteins zako unazitoa.
Unanjotika, kunjotika.
Kunjotika 21 times in a month ndo usipate cancer ya mapumbu.
21
21 times in a month.
in a month. Mzee hiyo za
Hiyo ina happen.
So unaweza yani hivyo.
Rais wa Ikulu ulisoma wapi hiyo?
So unaambiwa hiyo ni research iko, hata unaweza angalia online sasa hivi ikakwambia ku avoid kupata cancer, ndo usipate cancer kwa watu wote
Na inawaka kwa watu wengine. Inawaka kwa watu wengine. Inawaka kwa watu wengine lakini. Nauliza. Wewe 21 times mwezi iko na 30 days.
30 days. Kwa hivyo ukipiga njoti tatu kwa wiki uko safe daily.
That utakuwa umemwaga kwa wiki njoti tatu. Okay.
Kila siku njoti tatu utakuwa usha achieve target.
Umependa muziki ndio wewe.
Hapana.
Wacha.
Nakwambia reality bro. Hiyo ni angalia hiyo, yes, ndio hivyo.
Yaani kila saa tu uko dundo dundo, hata mama
Si kila saa,
Sikiza,
atulii, dundo dundo dundo
21 times.
umejua kuna mahali
dundo.
21 times.
hebu ngoja kwanza tu tumalize kwanza kenye tu. Ngoja kwanza nafsi.
Ukipiga ni kama unapiga njoti moja spread into 21 days.
Ngoja tutarudi hapo. Wacha tumalize kuna mahali tumeacha hanging.
Ndio hiyo hiyo bado inarudi hapo hapo.
Tukirudi hapo unaona
Kwa nini watu wanafaa waoe lakini watu hawaoi?
Also kujizuia na kansa waoe.
wamewachana.
Watu waoe wa prevent cancer.
Ndio dundo dundo daily.
Yaani at convenience bila gharama nyingi kulipa BNB
Dundo dundo
Huyu jamaa
na nini.
dundo na madimbo.
nilikwambia, unakumbuka mahali pengine nilikuwa namwambia he was the first person alifanya nijue kitu inaitwanga nini? Octopus.
Oh yeah.
Si unaona sasa mahali octopus inaendelea.
Enyewe.
Ah, hiyo ni research. Si mimi nimekaa na hiyo research by the way.
Octopus lakini si unaona pia bado inachangia, si ndio?
Story ya inaitwa nini?
Pweza mzee, wewe ni mtu wa pweza.
Ni inaitwa cervical ama inaitwa nini cancer? Kuna one of those names.
Cervical cancer ama ni na kuna ya nini manini maumbile testicular.
Cervical kuna moja ya madem na moja ya madem ya masela. Ya mapumbu. Kuna mpaka testicular task na nini. So ku avoid unaambiwa 21 times a month unafaa uwe umenjotika. Ushaona?
Mzee unaniingiza uoga mzee.
Ah, si uangalie kwa mwenyewe, angalia.
Mi kazi ni mi niko hapa niko hustle ya kichele, wewe
Enda World Health Organization.
Lakini unajua ile shida iko
unaniambia nikuwe kazi nikuwe nikunjotika tu.
Si kazi kunjotika.
ile okay.
Una spread in 21 days hata kama ni njoti moja moja 21 days.
Yeah, it's okay, it's okay Nafsi. Nafsi. Umejua tukigrow
Wiki tatu.
Lakini we learn a new thing each and every day. Leo nimelearn hiyo mpya.
but unajua kuna vitu zenye unaweza learn but you cannot apply.
Juu wenyewe nao kuchokesha mtu.
Wacha nikuulize na hii uchumi ya Zakayo. Hii uchumi we're talking about, wacha nikwambie, wacha hiyo.
Hata hiyo nguvu ya kuilana utatoa.
Na huyo mtu mwenye unafanya hizo 21 things kwake, yeye ako willing for that.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi ya.
In 30 days.
Yeah.
Hiyo in 30 days.
In 30 days sasa piga hiyo hesabu. Unafaa kuwa ukimuila mara ngapi?
Kama wewe ni wanjoti moja kwa siku una 21 days.
21 days ukiilana.
So kama wewe ni wa sikia
Utatafuta pesa saa ngapi bro?
Wewe unaongea kuhusu ndoa ama kwa mtu wa kutembea tembea?
kwa mwanamume uavoid kupata cancer, wanasema unafaa kunjotika
Awe kwa ndoa, asiwe kwa ndoa.
Sawa.
21 times in a month.
Hiyo ni opinion tu.
We.
Advice.
He.
Advice.
So wewe mwenyewe ndio utajua venye utazidistribute, utacheza na hesabu zako.
So tukirudi ni kweli.
Utajua 3 times 7 ni 21.
Tukirudi sasa, kwa nini tunawachana? Kwa nini watu wakai na ndoa za kwanza?
4.
Unajua kuna sababu na
Hiyo pia ni one of the reasons kunyimwa yani.
kukulana, kunyimwa. Unanyima jamaa, ananyima mwanamke ama mwanamke anamnyima.
Mwanamume anamnyima mwanaume mpaka mwanaume anatafuta plan B, plan B inaleta noma kwa plan A, plan A inabidi imesepa, ndoa inavunjika.
Haya, hiyo
So unadai watu wajengane.
Watu wajengane ndo kwanza ndo kujenga family.
Huyu jamaa huyu nilikwambia ngwatiosis.
sasa
Hata ni serious, one bro ama ni uongo?
Yaani
Hata ule pastor alikuwa akisema, mama patia.
watu wajengane.
usituambie mambo ya pastor, usituambie mambo ya pastor hapa.
Kuna teachings wanapeanaga ukweli, kuna vitu za uongo na wakipiga do.
Kuna huo mokoro huo pastor alikuwa anasema mjengane kujengana.
Si ndio ile nini? Jenganeni, hiyo ndo inaleta raha kwa nyumba.
No, there's a time.
Wewe hujaona ile umekulana na mama hiyo siku, hata kama ulikuwa mmekosana jana, inaleta raha kwa nyumba, unaona?
Ngoja, ngoja tu nafsi. Ngoja. Unajua jamaa nataka kumuuliza swali moja. Nataka kumuuliza tu swali moja.
Malaika wanashuka.
Katiplo. Na pia wewe unaweza msaidia. Unajua tukigrow, Tukigrow, Pole. Tukigrow kulikuwanga na vitu zingine zilikuwa zina happen. Tunaambiwa na wale wase wakongwe, unaona? Kwambia unajua tukigrow, si tunaongea? Tulianza hii story hata tuongee. Ni aje? Kabla wewe unajua unasemanga mimi hiyo kitu
Ndio hiyo.
kila siku. Yaani ikiingia tu unanipata?
Itakuwa tu ni daily, daily.
But umejua ule mzee alikuwa anakuangalia alafu anacheka, alafu anakuambia kijana kuja. Saa hii ni kama vile unatamaningi tu kukula pilau.
Yeah, ukipata pilau.
Ile pilau ukiwekewa kila siku utatamani ugali
Unachoka.
Yeah.
ama utasema mimi sitaki.
Kabisa.
Sasa hii kitu nafsi anasema, unajua the more tuna grow, mind ina grow, mahitaji inakuwa nyingi, hiyo kitu inapunguaga.
Kabisa.
Haya, vinyangarika zinazidi kukua, zina ondoa equation.
Yeah.
Sawa? Kwanza attention inaingiaga kwa mavinyangarika sana. Unapata?
Kabisa.
So na mwisho wa siku hata unapata pia upendo udidimia kwa sababu watoi jo. Love inakuwa kwanza ni kwa waniajo. So inakuwa ni wewe ubalance, ujue kucheza na hesabu ya mtu wako na watoi na hustle. Juu jue zote zinaambatana na hakuna yenye inaachia ingine nafasi.
Muhimu kabisa kabisa kabisa.
Unaona? So unapata ndio ni sawa hiyo story yako ya kunjotika.
Si yangu ni scientists.
Hiyo story ya kunjotika sawa ni sawa.
Hiyo ya ma scientists, yeah.
Lakini sasa hii ni kumaanisha mtu ni apange timetable yake, lakini si mara 21 bro.
Kabisa. Haya.
21 hatari.
I think kenye unajua yeah,
21 times, si ati 21 times in one day.
Anaelewa?
Si ati in one day. Ushaniona?
tumeelewa nafsi.
Namaanisha unaweza kufanya 10 days in a month, ukapiga njoti mbili kila siku hizo 10 days out of 30 days, alafu kuna moja ukaongeza extra ikakuwa ni 21 imefika.
Hatujakatai.
Hiyo ni nini?
But me I think to me, when we look at it, hiyo mambo ya wasee kuachana inaletwa na mambo nyingi.
To help preserve your health.
Cause umejua hii kitu imehappen.
Factors ziko kibao kabisa.
Unajua saizi wasee wanasema watu wanahanya number one, which si ati hii kitu imeanza leo.
Sana sana.
Unajua sisi vitu mob tunafanya repetition. Ni vile sasa
Si vitu
Lakini sasa hii imeongezeka sana kwa sababu ya mtandao.
tunaipeleka kidogo tu kidogo tu nafsi, tunapeleka tu ina another level, but ilikuwa huwezi sema baba zetu ama babu zetu hawakuanga na mpango wa kando.
but ni kitu imekuwa.
They used to.
Walikuwa wanapiga hizo shughuli.
Na ndio unapata hao ndio walikuwa wameoa wanawake wengi than sisi saizi unapata mtu ako na jamaa dem wife moja ama dem moja, hataki kufikiria mambo ingine.
Kabisa.
Unapata? So kuna wengine wanasema vile umesema ni kama unamaanisha huyu hakukuwa the right person for me, but ukiambiwa makosa yake hauna. Unapata? Kuna wengine walikuwa amependa mseja kitu fulani.
Ikaisha.
Kuna mademu anapenda kukua kugroove na superstars.
Yeah.
As in superstar yako ikiisha, anaenda kwa Tiplo, kwa Tiplo.
Amesonga next. Yeah.
Unaona? Tiplo kama yake imeisha, anapata Budesco bado ni superstar. Atafanya juu chini, maybe arudi tena kwa unaona?
Huko huko. Huko huko.
Yeye yani maisha yake ni mtu kama huyo, ukikaa chini hawezi sema hatutukuwa ready, hawezi sema kuku watu unampatia hiyo 21 Injection, unaona?
Hiyo 21 si ati ndio unampatia yeye. Hiyo ni kwa sababu ya health yako.
Health yako wewe mwanaume.
Wewe mwenyewe.
Oh, nimekupata.
Ushaniona?
So the thing is, mimi I think dunia ya saa hii vile naangalia mambo ni nyingi, na vile nimefanya research nikapata ni 90% ya wanaume wako kwa ndoa ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Na ukiangalia chanjo utapata kila mtu anatoa maono different. Dem anasema ni mwanaume, mwanaume
Mwanaume anasema
Mwanaume anasema ni mwanamke.
anasema ni dem, unaona?
mimi ni nyonyo.
But at the end of the day tunasemanga saizi kama iwezekani,
Msilazimishe.
Usilazimishe.
Hakuna kuforce line.
but sasa do you think hii generation inakaa wataoa tukiwaambia hivyo?
Wataoa, alafu pia ndio itawasaidia. Unajua saa ingine mnakuwa kwa toxic relationship. Ndio unaona mpaka bibi ameua bwana ama bwana ameua bibi. Kaka kuna ile story ulikuwa ukiniambia ule footballer alinyuria mtoi kwa sababu alikosana na wife.
Alinyuria mtoi mzee kwa sababu alikosana na mama.
Ushaniona? So to avoid such kind of situations, watu wa take time yao ku choose the right partner. Inasemekana the best decision utawi make in life ni ule partner uta choose ku spend the rest of your days na yeye. Ushaona? So the future might be longer than the past. Kwa sababu sahii tuseme hapa hivi si tuko maybe in our 30s, late 30s hapo nini. Maybe tutaishi mpaka miaka 80. So hizo miaka za mbele ni nyingi hata kuliko hizi ambao tayari tumeishi. Na sasa hivi ukianza kufanya mambo za relationship na nini, tayari ulikuwa tayari we ni mtu mzima, uko around maybe teenage, ushaniona? So the best decision utamake ni yule partner utapata. Na saa ingine utapata the wrong person. Na ukishakuwa Mungu akusaidie tu hapo,
Yaani God pia akusaidie jo upate. Mungu tu
I
ushaona?
akusaidie juu sahi
Na
think ni God.
ni God tu
ukipata the wrong person mara
Ni
akusaidie.
zote ni God.
God, si ndio? Kwa hivyo manze
Ni God tu akusaidie. Alafu Budesco, hiyo story ya kuchoose partner, omba tu God akusaidie.
Kabisa.
Lakini sasa nauliza, wewe ni fan wa timu gani?
Yeah. Team, as in, what do you mean by team? Team ni nyingi.
Timu yako ya ball, wewe ni fan wa timu gani?
I used to.
You used to be a fan of football.
Not now. A fan, yeah. Yeah.
Which team?
Gor Mahia.
Kogalo.
Yeah. Ama unauliza nje?
Kabisa.
Nje.
Oh, ako ndani nini local?
Nje hatuwatambui.
Local tulikuwa na mi ni wa Gor. Nje mi ni Red Devil mzee.
Manchester.
Yeah.
So mi ni mtu wa Kogalo ndani nje.
Okay.
Kogalo ndani nje. Nilikuwa ball boy wao kitambo.
Kabisa.
Okay.
Nafsi, wewe ni mtu wa Bandari.
Bandari FC mtu wangu. Alafu na Mablanda FC, Mablanda, oi oi oi, Mablanda FC to the world.
Sasa basi,
Zoezi?
Zoezi moyoni, tukutane uwanjani.
sasa kuna kitu inanifanya ni drive hapo. Kuna kitu inanifanya ni drive hapo.
Yeah.
Kuna timu mmeacha nje, timu inaitwa Arsenal, timu ya baba. Sasa Arsenal kuna player mmoja sijui kama mnamjua, alikuwa anaitwa Nicolas Pepe.
Pepe, yeah.
Ehe.
Nicolas Pepe amekuwa ni mchezaji wa Arsenal na pia ni player wa Ivory Coast.
Ivory Coast, yeah.
So as we are speaking now, ana date pornstar. Pornstar anaitwa Tiana Trump.
Au sio?
Sawa? Ana date pornstar na wako publicly open, wana date.
Au siani na Donald.